Kijana, na katika vijana wanakuwa wana changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo.
Sahihi, ndio.
Kwanza hizo changamoto kwanza za vijana hapo unazionaje?
Asante ndugu mtangazaji, ni swali kidogo la uchochezi, najua unajaribu kuchokonoa ule ujana wangu kwamba ndio,
Mm. Mm. Kijana kama kijana, maji ya moto, na nikikutizama bado kijana mdogo sana eh.
sahihi kabisa.
Mm. Mm.
Kwanza niwaambie
Mm.
kuna kitu kwanza, malezi.
Mm.
Hakuna kitu kizuri kama malezi, na malezi yanapoanzia kwanza kwa wazee wako, lakini pia kwa wale ndugu wako wa karibu katika kukushauri kuhusiana na masuala ya maisha jinsi yalivyo, hususan unapofikia ile hatua ya ujana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kitu malezi ni kitu kizuri sana na ni msingi manake katika kuona yale maisha yako yanafanikiwa hapo mbeleni.
Msingi. Mm. Mm. Tunasema hata nyumba usipoiweka msingi mzuri basi haiwezi kuwa nyumba bora.
Sahihi, haiwezi kuwa nyumba hewa kabisa.
Mm. Mm.
Lakini pia fikra, mawazo na ushauri ambao unatolewa na hawa wanajamii ambao wametuzunguka, ukiacha familia, jamii husika.
Mm. Mm. Jamii husika. Mm.
Sasa unakuwa kama wewe kijana, kwanza upime wewe nafsi, wewe kama wewe kwanza unajionaje, una mchango gani katika ile jamii, pamoja na kwamba zile fikra na mawazo ambayo wanakushauri watu unayachukulia vipi katika kuyapima.
Mm. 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 Au una mchango gani katika hiyo jamii hapo? Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukiwa na IQ hiyo ya kuweza kutafakari hivyo vitu, basi ushauri mzuri unauchukua na unaufanyia kazi, kwa sababu bado ni kijana na una nguvu kwa ajili ya kuweza kulisaidia taifa kwa maslahi ya nchi hapo baadaye.
Mm. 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 Mhm. Kwa hiyo sio kama kijana kwamba kijana lazima ufanye mambo ya ajabu ajabu kwa sababu wewe ni kijana.
Ya ajabu ajabu, yes.
Na Nyonje, kuna watu hawajui hasa kuhusiana na mambo ya sanaa. Yaani mtu anaposikia sanaa na utamaduni, baraza la sanaa, haelewi chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine hapo sasa unaweza ukamfafanulia mtazamaji.
Asante ndugu mtangazaji, na hichi ni kitu ambacho wengi wao kweli hawakijui.
Mm. Mm. Hawakijui. Mm.
Labda kabla kuweza kuijua ile sanaa na utamaduni, kwanza wajue kuna idara.
Mm.
Hii ndio idara kuu ambayo ndio idara mama katika kusimamia sekta zake tatu.
Mhm. Mm. Inabeba sasa hivyo vitengo eh.
Inabeba sasa hivyo vitengo.
Mm.
Inaitwa idara ya utamaduni, sanaa na michezo.
Idara ya utamaduni, sanaa na michezo eh.
Sanaa na michezo.
Mm.
Idara hii inaongozwa na kamishna wa utamaduni ambaye yeye sasa ndo anakuwa key role, ndo anakuwa yuko juu katika kusimamia hawa watoto.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndani yake sasa kwenye idara ndo unakuta hizo sekta.
Kuna chipkizi, michipuo.
Hivyo hayo mabaraza sasa, michipuo hiyo ndo utakuta sasa kuna baraza la Kiswahili Zanzibar, BAKIZA.
Mm. Mm. BAKIZA na Kiswahili Zanzibar kiko vizuri, unaongea Kiswahili fasaha sana.
Mashallah, kabisa kabisa kabisa. Kuna hilo baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA, lakini kuna baraza la michezo Zanzibar, lakini pia kuna baraza la sanaa, sensa, filamu na utamaduni Zanzibar, ambapo hiyo ndo nipo mimi katika sekta hiyo kuhusiana na masuala ya sanaa na utamaduni.
Ah, mm. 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 Utamaduni na utamaduni. Mhm. Sasa upo katika sekta nzuri sana. Turudi hapa katika upande wa utamaduni. Tunaona utamaduni kwanza, watu wengi wamekuwa wakiona kama ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Sasa hapo kwenye swala la utamaduni, wewe hasa unalizungumziaje?
Katika swala la utamaduni najua sipaswi kuliingilia sana kwa sababu ni swala ambalo linasimamiwa na mhusika mwenyewe kamishna kupitia maafisa utamaduni.
Mm. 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 Mm.
Sisi tunakuwa tunashirikiana nao tu katika zile kazi ambazo za sanaa zinafanywa na wasanii, kuhakikisha kazi zao zinajikita katika maadili, mila na silka, ili kutokuharibu ule utamaduni wa Mzanzibari.
Mm. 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 Utamaduni wetu eh. Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja tunakuwa
Mm.
tunashirikiana na hawa maafisa wilaya wa utamaduni ambao wao wanaripoti moja kwa moja kwa kamishna wa utamaduni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tunahakikisha tu kwamba ule utamaduni kupitia sanaa zao hauharibu utamaduni wa Mzanzibari.
Mm. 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 Yaani hawatoki nje ya maadili yetu.
Hawatoki
Eh.
nje ya maadili ya Kizanzibari.
Mm. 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 Na tumeona kumekuwa kuna vikundi wanajitahidi pengine, lakini wanakuwa wana changamoto nyingi hapa kati wanapozifikia, wanasema wanapokuja huko kama hana uwezo, kama yani maneno yanakuwa mengi mtaani.
Ndiyo.
Ili wewe unalizungumziaje?
Ni kweli ndugu mtangazaji, na ni jambo ambalo sisi kama Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni tumeliona hilo.
Mm. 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 Mhm.
Tumeliona.
Mm.
Wengi wao kwanza tuseme Kwa hapa Zanzibar kwetu sisi wasanii wetu wengi wao wasanii hao wanaopitia sanaa tofauti tofauti wameibuka na vipaji tofauti na kuwa na zile taaluma.
Wana vipaji vyao, yani maalumu vya kuzaliwa navyo.
Wana vipaji vyao maalum vya kuzaliwa navyo. Unakuta sasa mtu anakuwa hana jambo la kufanya
Na hajui wapi apite.
Hajui wapi apite. Sasa pakupita zaidi, sisi kama Baraza la Sanaa, kwanza tuseme tu Baraza la Sanaa kwa sasa hivi limekuja kushajihisha au kuja kuibua vile vipaji katika kuona zile kazi zao za sanaa tofauti, ikiwa uchongaji, ikiwa mchoraji, ikiwa mfinyanzi, ukiwa unafanya sanaa ya uchongaji, ikiwa unafanya sanaa ya muziki, ukiwa unafanya sanaa ya minanda. Hizi zote sanaa ambazo tunazitambua, na tuseme tu kwa sasa hivi baraza tumeshajihishika kupitia hivi vipaji vya hawa watu
Vya vijana. Na niliona juzi pale Mheshimiwa Tabia aliposema kwamba atahakikisha ananyanyua.
Ndiyo, sahihi kabisa. Tunahakikisha kwamba sasa hivi wale walengwa wote wanaohusika na sanaa kuweza kutufikia, kukaa pamoja na kuandaa mikakati mizuri sisi kama Baraza la Sanaa kupitia watu wao. Kitu kimoja ambacho kinawasumbua wengi wao, wanashindwa kuelewa umuhimu wa kuwa na lile shirikisho la sanaa Zanzibar, shirikisho la vyama vya sanaa Zanzibar. Shirikisho lile limeundwa kwa mujibu wa sheria. Limeundwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kusimamia hivi vyama sasa, vyama vya sanaa kupitia vile vikundi vyao vya chini kwa hao ambao wanapata hao wasanii. Hivi vikundi vya chini sasa vinashindwa kufikia hivi vyama vyao ambavyo vinawakilishwa, ikiwa chama cha uchoraji, ikiwa chama cha taarabu asilia, ikiwa chama cha maigizo, kufikia kule kwa ajili ya kupeleka zile changamoto zao au kukaa pamoja ni kitu ambacho tumeona ni tatizo kubwa sana kwa upande wa Zanzibar kupitia sanaa yetu, na ndio maana unakuta bado kidogo tulibahatika kufanya vikao na vyama hivi vya sanaa Zanzibar kwa ajili ya lengo la kwanza kutambuana.
Na ambacho ni kitu kizuri zaidi.
Ni kitu kizuri kutambuana, lakini pia kupata maoni Ya hao sasa na maoni gani ili kuweza kuifumua sasa sanaa Zanzibar nayo inakwenda.
ya hawa sasa. Na wakati mwingine unakuta wana mawazo mazuri sana, lakini kama ambavyo umesema kwamba hawajui wapi wapite.
Hawajui wapi wapite. Sasa wakipitia hii kwanza kwenye vyama hivi washajiona mimi mtu nina kipaji, unaweza ukakifikia kile chama. Kama huna uwezo wa kukifikia kile chama, njoo ofisini kwanza, tutakupa maelekezo, miongozo na taratibu sasa za masuala ya kwanza kumsajili, lakini pia kumpatia leseni na kumpa miongozo kuhusiana na masuala ya zile mila, silka na tamaduni za Kizanzibari ili kuja kufanya sanaa bora ambayo itanufaisha jamii ya Zanzibar.
Zetu za Kizanzibari, Sasa unafikiri ni kwa nini hii sanaa yetu imekuwa kiwango chake si cha juu sana? Wakati mwingine inakuwa inapanda, wakati mwingine inashuka, inapanda inashuka. Tatizo ni nini?
Kwanza niseme inawezekana pengine ni ushirikishwaji. Ni ushirikishwaji wa wasanii. Jambo ambalo kwa sasa sisi kama Baraza la Sanaa ni kipaumbele chetu hicho, kuweza kuwafikia wasanii kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba wasanii kupitia hii sanaa na wao sasa waweze kufikiwa. Na ndio maana tumeanza kufanya vikao tofauti kuweza kukutana na wadau wetu wa sanaa ili kujadiliana na kuweka mikakati bora zaidi ya kuweza kukuza hiyo sanaa sasa kwa upande wa Zanzibar iweze kufika mbali.
Ili iweze kufika mbali. Na kwenye sanaa pia pamekuwa pana changamoto nyingi sana. Tumeona vijana wengi wanakuwa wanaingia kwenye sanaa, mwisho wa siku wamejiingiza kwenye madawa. Pengine kuna elimu yoyote ambayo mnaitoa sasa hawa vijana waweze kufahamu kwamba matumizi ya madawa yakoje?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama Baraza la Sanaa kwanza tuwaambie vijana ambao wenye vipaji kwanza. Kupitia sanaa zao, kama mtu yoyote ana kipaji au kijana ana kipaji, anahisi hapa mimi na hii na ubunifu wangu kwa mujibu wa kipaji changu kwamba kinaweza kikafanya kama ni sanaa. Kwanza tuambie sanaa sio uhuni. Hilo moja aweze kulitambua. Sanaa sio uhuni, wala sanaa sio jambo ambalo labda mtu anaweza kalichukulia kwamba likawa Kama halikubaliki kijamii.
Kama vile nimekosa cha kufanya, sasa ngoja niingie kwenye sanaa nikapoteze muda.
Sasa ngoja nikaingie kwenye nikapoteze. Kumbe haiko hivyo. Badala yake yeye akaa anahisi kwamba sanaa kumbe ni uhuni. Ah, huku hata tukienda tukifanya sanaa tutaonekana kama mwisho wa siku anajishajihisha kwenye vikundi ambavyo sivyo, ikiwemo kama hivyo vikundi vya madawa ya kulevya, mtu anakaa masuala ya hiyo mihadarati sijui ni nini hiyo yote hiyo. Sasa kumbe hajui kwamba sanaa, ukiona kipaji chako unaweza kutengeneza sanaa iliyo bora na sanaa nzuri kabisa na ukaishi maisha mazuri, kwa sababu sanaa ni ajira.
Na ukaishi maisha mazuri sana.